Tukiwa katika bandari ya Dar es Salaam, tukiwa tumeongozana na kamati ya sheria ndogo za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutembelea katika bandari ya Dar es Salaam, lakini pia bandari kavu zilizopo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kubwa zaidi, kamati hii inapita katika maeneo haya ya bandari kuweza kushuhudia ni kwa namna gani upokeaji wa mizigo na usafirishaji wa mizigo inayopokelewa bandarini inafuata sheria zilizowekwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Langu jina ni Emmanuel Samuel, ongozana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kujua ni yapi ambayo kamati hii ya Bunge imeyabaini katika maeneo yote ambayo yametembelewa hii leo. Karibu.
Kamati ya Kudumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Sheria Ndogo imeanza ziara yake rasmi katika jiji la Dar es Salaam na leo tarehe 2 imetembelea wakala wa meli TASAC. Kama mnavyofahamu, TASAC ni shirika linalohusika na masuala ya forodha, lakini pili inahusika na masuala ya ulinzi na usalama pamoja na mazingira, lakini pia TASAC ndiyo inaodhibiti usafiri wa majini. Kamati ndiyo inatupitishia kanuni. Hata kanuni za sasa hivi ambazo tunazitumia, kamati hii ndiyo inajadili, inapitisha, hatimaye bunge linakuja kuapprove. Mashine za kutosha zimeshawekwa hapa bandarini pamoja na majenereta na kadhalika. Hii inatoa taswira kwamba bandari yetu Dar es Salaam ndani ya muda mfupi inazidi kuboreka. Lakini na nyinyi mtafahamu kwamba bandari yetu uwezo wa kikazi wa kiutendaji umeongezeka zaidi. Mzigo uliohudumiwa miaka mitatu nyuma umeongezeka maradufu. Mwaka huu tumefikisha takriban tani milioni 27, wakati miaka mitatu nyuma tulikuwa takriban tani milioni 17, 18. Hata mzigo uliokwenda nje ya nchi nao umeongezeka kutoka tani milioni 5 ambayo serikali ya awamu ya sita ilikuta inahudumiwa, sasa hivi umefika takriban tani milioni 9, mara mbili. Nini maana yake? Moja ni maboresho makubwa yaliyofanywa kupitia mradi wetu mkubwa wa kuchimba kina hapa bandarini, lakini pili, jinsi staff wetu wa TPA pamoja na wadau wetu mbalimbali walivyojitoa kwa ajili ya taifa lao.
Hili ni moja ya eneo ambalo kampuni ya DP World hivi sasa inaendelea kufanya maboresho katika bandari ya Dar es Salaam baada ya kampuni hii kuanza kufanya kazi. Hivi sasa mizigo ama meli ambayo inashusha mizigo katika bandari hii inaweza kukaa mpaka wiki moja.
Kama waendeshaji wa Terminal 1 katika bandari ya Dar es Salaam, tumekuwa tuna vipaumbele vyetu ambavyo vinatufanya tuhakikishe kwamba kwanza tunapunguza idadi ya siku za kwa meli kusubiri outer anchorage, lakini pia tunahakikisha tunaweka utaratibu wa kuweza kupakua na kupakia mizigo kwa haraka zaidi, na hii itatufanya tuweze kuwaalika watu na wafanyabiashara wengine katika eneo letu lote la Afrika Mashariki na zaidi kutumia bandari ya Dar es Salaam kwa sababu ya ufanisi na kwa sababu ya muda mchache wa kuweza kutoa na kupakia mizigo.
Tumesikia maelezo ya afisa mtendaji mkuu wa DP World akitueleza kwamba wakati wanaingia meli zilikuwa zinakaa kule baharini zikisubiri kuingia kwa siku 30 au zaidi, lakini sasa zinakaa siku 7 au pungufu, na baadhi ya meli zinaingia bila kusubiri, kama za container zinaingia moja kwa moja, zinapakuliwa, zinapakia, zinaondoka. Hii ni jambo kubwa sana, ni maendeleo makubwa sana.
Tumeona pia mmetembelea bandari kavu kabla ya kuja hapa na kule labda mmeona ni kitu gani?
Ndio tumetembelea bandari kavu tatu, MMP nafikiri moja inaitwa MMP, tukaja nyingine inaitwa Galco, nyingine tukamaliza pale TRH. Tumejifunza mambo mengi sana. Dhana ya bandari kavu ni kusaidia bandari ipumue, ipate nafasi, kazi ziendelee vizuri. Kwa hiyo tunachokisema hapa kwamba hata hii kupunguza siku kusubiri kule bandarini baharini ni sababu ya kuwa na bandari kavu kama zile kule. Tumeingia kwa mfano TRH, tumekuta dhahabu ya kutokea, sio dhahabu, shaba ya kutokea Kongo na Zambia, tani na tani na maelfu ya tani iko kule. Ingekuwa hapa ingepata shida ya kupata mahali pa kuhifadhi. Makonteina kule MMP mengi sana yangekuwa hapa yasingepata nafasi ya kuwekwa. Kwa hiyo ni jambo zuri, tumejifunza kwamba kuwa na bandari kavu ni jambo zuri Kwa kusaidia bandari ifanye kazi vizuri.
Baadhi ya wawekezaji kupitia bandari kavu wameeleza baadhi ya changamoto ambazo zinahitaji kupatiwa ufumbuzi.
Tunamuomba Mheshimiwa Rais aingize wafanyabiashara wa sekta mbalimbali katika kamati ya kutathmini mfumo wa kodi Tanzania. Wawepo wa logistics kidogo, wa kilimo kidogo, wa watu wengine kidogo, ili ile kamati ishibe. Nadhani tutaweza kuihudumia bandari vizuri na kuhudumia wateja wetu wa Kongo, Malawi, Zambia, Rwanda, Burundi. Sisi ni Watanzania PMM, tuko tayari kufanya kazi kwa ajili ya kuleta faida Tanzania.
Na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Digital, kwani yapo mengi ambayo tutakujuza kuhusiana na ziara nzima ya Kamati ya Sheria Ndogo za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imetembelea katika maeneo mbalimbali ya bandari ya Dar es Salaam na bandari kavu zilizozunguka jiji la Dar es Salaam. Langu jina ni Emmanuel Samuel, mpaka wakati mwingine, asante kwa kuwa pamoja nami.